Neema.
Yesu aliniokoa akanipa raha, na sasa ninaimba kwa furaha. Yeye ndiye Mwokozi, alinikomboa toka dhambi, ninataka kumsifu, haleluya. Yesu aliniokoa akanipa raha, na sasa ninaimba kwa furaha. Yeye ndiye Mwokozi, alinikomboa toka dhambi, ninataka kumsifu, haleluya. Bwana ni ngome na uzima wangu, nitamkimbilia siku zote. Bwana ni ngome na uzima wangu, nitamkimbilia siku zote. Nimwogope nani? Bwana ni ngao ya maisha yangu, sitakuwa na woga wowote. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, maana Bwana yupo pamoja nami jana, leo, siku zote. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, maana Bwana yupo pamoja nami jana, leo, siku zote. Mimi sitamwacha Yesu, maana yeye ni rafiki mwema, anipaye raha na amani. Alinilisha, alinitunza na kunifundisha, kwa sababu hiyo sitaogopa.
Kwa ndugu, tunashukuru Mungu kwa asubuhi njema tena. Kila mara tunapaswa kusema tunashukuru Mungu juu ni Baba ni mwema. Tunakaribisha mtumishi Gilbert aweze kutupatia matangazo mbele ya kila kitu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Matangazo yaliyopo ni kwamba kwa wale wanaotafuta kujifunza lugha ya Kiingereza, kuanzia tunahitaji majina kwa ajili katikati ya ibada, yaani kutoka kwenye ibada nyingine kufika kwenye ibada nyingine, kutakuwepo na mafunzo ya dakika 20 kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya wale wanaotaka kuongeza Kiingereza chao na wale ambao wanataka kujifunza upya. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo lingine la kufuata ni kwamba wiki kesho tutakuwa na matoleo yetu. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unamtolea Mungu toleo lenye kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ndio matangazo yetu hayo, na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kusikia habari njema, habari nzuri ambayo kanisa la Neema, kanisa la Great Church inataka kuweza kusaidia Wakristo ili waweze kujisaidia kwa kilugha zaidi. Karibuni tena, na vile vile tutaweza kukaribisha mtumishi vya Mungu aweze kutupatia sifa na maabudu mbele ya kuendelea bila kitu yoyote. Sawa, karibuni.
Tusimame sisi sote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh hakuna,
Hakuna Mungu kama hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu wewe, oh hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
Karibuni. Kila mtu ajipigie makofi kwenye iko. Karibuni wandugu. Mpe jirani yako hai. Tunaona kama tuko na vitu special, tuko na wageni katikati yetu. Tutaweza kuwakaribisha waweze kushimama ili tuweze tukazungumza pamoja na Wakristo. Karibuni wageni. Karibuni, msisikie haya. Karibu tuweze kuwakaribisha kwenye nyumba ya Mungu.
Hamjambo,
Jambo jambo.
majina wananiita Anuarite, natokea huko Ninasamu Stockholm tu.
Amena. Dada yetu jina yake Anuarite. Nadhani mmeshamuona. Sasa tunamaliza kanisa, mtabidi Wakristo muweze mkamkaribia na kumkaribisha katika nyumba la Mungu. Karibuni, karibuni kanisa. Kama kuna wengine mtu wa mpya anaweza kuwa ni turi ya kwanza anaingia hapa au ni turi ya kwanza anaingia kwa hii grupe yetu, juu kanisa lina grupe nyingi kama grupe 5 hivi. Sasa kama ni grupe ya kwanza unaingia kwa mara yako ya kwanza hapa, tunakukaribisha uweze kuungana pamoja na Wakristo wengine. Karibuni wandugu. Bwana Yesu asifiwe. Inafika muda mzuri, muda weza kukaribia katika chakula cha leo ambapo tutaweza kumkaribisha mtumishi wetu kwa makofi na vigelegele ili aweze kutupatia chakula cha leo. Karibu mtumishi Gilbert.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu akubariki kwa kuwa siku ya leo nafasi hii. Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la Mungu, na bila kupoteza wakati, kwa wale ambao wanao Biblia zao, leo tunakwenda kujifunza katika kitabu, katika Biblia Takatifu, ambayo neno letu linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane Mtakatifu sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapokwenda kuangalia na kujifunza kwa siku ya leo. Kwa hiyo katika waraka wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 10 tunakwenda kuiona. Hii ni chapter yote mzima ya kitabu hiki. Hii ni chapter yote mzima ya kitabu hiki, na kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tutakwenda kuangalia kwa siku ya leo. Tutakwenda kujifunza mambo mawili. Haleluya. Katika waraka huu tutakwenda kujifunza mambo mawili. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Tena twashuhudia na kuwahubiria nyinyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunakuta kwanza kipengele cha kwanza cha ujumbe wetu wa siku ya leo. Unaposoma maandiko hayo kuanzia mstari wake wa kwanza kushuka hadi mstari wake wa 4, tunakwenda kusikia kuna neno kubwa linalokwenda kuzungumziwa pale, na ili neno linalosemewa pale ni neno la uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la uzima ndilo linalozungumziwa pale. Huyu mtumishi wa Mungu Yohana aliyeandika kitabu hiki alikuwa akiwaambia watu ya kwamba baada ya kwenda anahubiri miji baada ya miji, nafasi baada ya nafasi, akafika katika eneo aliyokwenda kuambia ya kwamba Lile halilolisikia. Unajua tangu zamani za kale watu walisikia ya kwamba kutazaliwa mfalme, mamlaka yote yatakuwa begani mwake, atakuwa na uwezo, ataitwa jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu atamtuma msaidizi atakayekuja kutusaidia. Kwa hiyo yalianza kutabiriwa zamani za kale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wamoja walifika kwa kupewa ahadi. Simoni akapewa ahadi ya kwamba wewe hautakufa kabla haujamuona mkombozi. Haleluya. Watu wakawa wanamsubiria. Sasa yule aliyesubiriwa akafika. Na alipofika tunajua habari, akatembea umo na umo akitangaza, akiambia watu ya kwamba mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Akasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopita kwa nani? Kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani uzima uliletwa kwetu kwa njia moja. Uzima tunaupata kwa njia moja. Na njia ya uzima ni kupitia njia ya Yesu Kristo. Najua kuna majina mengi hapa chini ya jua. Kuna majina mengi hapa chini ya jua. Na majina ya wengine wanakuambia katika hata vitabu vyao ya kwamba hata na njia hatuijui. Haleluya. Haleluya. Hata na njia hatuijui. Muhammad alisema ya kwamba hata na njia siijui. Haleluya. Lakini Yesu alisema ya kwamba mimi ndio njia. Na kwa ajili ya nini alijiita yeye kuwa njia? Ni njia ya kwenda wapi? Yeye ni njia ya kupeleka watu katika uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya Yesu kutoweka hapa duniani, ndipo Yohane sasa akaandika waraka huu akiwaambia watu, akiwaambia mataifa, akiwatangazia watu habari njema na kuambia kwamba lile tulilolisikia na tukaliona kwa macho yetu na tukasadiki na tukagusa. Wao walineemika kwa sababu walimuona Yesu kwa macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na walimgusa Yesu. Baada ya kumuona kwa macho wakamgusa. Na walipomgusa wanasema kwamba lile tulilolisikia na ndilo hili ambao leo hii tunawaleteeni nyinyi. Haleluya. Ile habari ya Yesu Kristo tuliyoisikia hatukukaa nayo wala hatukunyamaza, tumeileta leo kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Unawaza wangilikuwa ile habari walioipokea walinyamaza wakakaa nayo, nawaza leo tusingelikutanana sote hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa tunakutanana wa kutoka kambi ya Uganda, wa kutoka Kampala, wa kutoka Malawi, wa kutoka Zambia, wa kutoka, lakini kilichotukutanisha hapa ni jina hili. Haleluya. Haleluya. Kilichotukutanisha hapa ni jina la Yesu Kristo. Na kama hilo jina tulilijua ni kwa sababu waliolipokea hawakukaa nalo, bali walitoa. Haleluya. Bali walikwenda kulitoa. Wakakwenda kukawa pamoja na wengine.